92.1 Crown FM, inaitwa Dullah Planet. Hapa mbele kwenye hii stage leo hii nipo na Traveler Bang, au sio bana?
Yeah.
Yupo kule Kelele Gang, Leicester City. Na watu wamekuwa wakijiuliza wiki nzima hii inakuwaje, mbona originals zinakuwa nyingi?
Hello.
Sasa Lesa, ulikuwa ukituongoza kwenye hili zoezi.
Hakika.
Tumekuona sana kwenye mitandao ya kijamii ukizungumza na watu mbalimbali kuhusu uhalisia wao. Hebu tueleze kidogo, origin ni nini? Original hiyo ambayo ulikuwa unaizungumza ni kitu gani? Na leo tupo kwenye kilele na hakuna muda wa kupoteza kwa sababu mabango yapo yanaonekana.
No.
Na mimi hapa nilipo kulia kushoto kwangu nimewekwa katikati na asili. Nieleze kidogo kuhusu hilo.
Wewe. Naomba nikwambie ama nikupe taarifa kwamba katika ile shelf ya Crown tumeongeza original miti shamba.
Okay. Wacha.
Jamani, kwenye shelf ya Crown tumeongeza original miti shamba. Kwa hiyo katika shelf yetu pia ya kupata burudani, kinywaji, lakini pia ile vibe na nguvu iongeze original bitters. Sawa eh?
Wee.
Sasa naomba niwaambie hivi, kwa wiki 3 mfululizo nimekuwa nikipita na kuwauliza watu kuhusiana na asili zao, wakiweza kunijibu walikotokea, miti shamba na vitu vingine kama hivyo.
Sawa. Sawa.
Yameongelewa mambo mengi sana, lakini naomba nikwambie kwamba ukitaka kufahamu na kujua origin ni nini, naomba nikwambie hivi, origin ni kinywaji cha kilevi kilichotengenezwa kwa mchanganyiko wa miti shamba, matunda na viambatano vya asili kama vile cola nut, prune, maganda ya chungwa chungu, bitter orange peel na wormwood. Kina ladha ya kipekee ya uchungu na utamu, bitter sweet, inayochochewa na urithi, tamaduni na ladha asili ya Afrika, kikitoa uzoefu halisi unaokisi utambulisho wa Kiafrika.
Wow, wow.
Yaani maana rahisi sana, fupi sana ya kukufahamisha Origin Bitters ni nini.
Ndio. Wow.
Sijui umenielewa?
Nimependa sana. Na kitu ambacho kimenivutia zaidi ni hiyo miti shamba kuwepo hapo kati ni kitu kizuri.
Miti shamba. Kabisa.
Asili yetu hiyo.
Namna hiyo. Na nikwambie kwamba unaweza ukawa unajiuliza Origin ni kwa ajili ya nani? Bwana, kwamba mtu yoyote ama ni vipi, unaweza ukawa unajiuliza. Naomba nikwambie hivi, Origin ni kwa watu wazima wanaojivunia utamaduni na urithi wa Afrika. Of course kimekusudiwa kwa wapenzi wa vinywaji vya bitters, miti shamba na matunda vinavyoakisi ladha na mapokeo ya Kiafrika. Chapa hii inawavutia watu wanaothamini uhalisi, upekee, kujieleza kwa uhuru na uhusiano wa kweli na mizizi yao ya Kiafrika. Pom, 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 pom.
Pa, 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 pa. Okay, kati ya vitu ambavyo nasubiri leo ni kuona wote ambao tuko hapa tukionja na kupata ladha ya Origin.
Yes.
Zoezi hilo tutalifanya muda si mrefu. Traveler, najua wewe ni mtu wa viwanja, unalala kesho Mabatani. Unaona nini huko kinachoanza kuendelea kuanzia leo na siku zijazo? Najua watu ambao wanaenda kupati viwanja mbalimbali bila shaka wamepata mbadala wa kujiburudisha maeneo yao ya kiburudani.
Cha kwanza pongezi, hongera nyingi kwa SBL kwa kutuletea bitters. Unajua kwenye ulimwengu wa bitters wapo Watanzania wengi ambao wanapenda bitters, lakini walikuwa hawajapata bitters sahihi zaidi. Mfano kuna Nigeria. Nigeria ni wanywaji wakubwa sana wa vitu kama bitters. Unanielewa bwana? Nikisema bitters wale waenda viwanja wananielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo SBL nafikiri wamekaa chini na kuangalia mkubwa wa watu wengi wa Tanzania ambao wana miss kwenye ladha ya bitters. Unanielewa vizuri? Na sometimes labda kupata mpaka waende mambele na nini, au wakati mwingine wanapata.
Haya, DJ Chick Chiki yo. Sawa, tunazungumza asili, tuko hapa na KG the DJ, na ukizungumza asili Lesa, huwezi kuacha mambo yetu ya kiasili, na nataka niwape burudani ya kiasili hapa kabla ya yoyote lijaendelea.
Ndio. Wewe, wewe, wewe,
Au nyinyi msingependa?
Oh yeah.
wewe.
Wanaitwaje tena wale?
Wanaitwa Ijabariro hawa.
Mwanangu mwenyewe yupo hapo, mwanangu mwenyewe.
Wako wapi tuwaone?
Bwana Magesa, Ijabariro Entertainment juzi walikuja hapa.
Karibuni, karibuni, karibuni sana. Eneo lenu hilo hapo, yes.
Hapo mbele
Ijabariro Entertainment juzi walikuwa wafanya kitu kizuri sana kwenye watu wakawapenda, ona isiwe kesi.
Wow. Oh yeah.
Hawa bwana Ijabariro hawa ni watu ambao wanaimba, ni kikundi kutokea Kagera.
Kagera, okay.
Hapa kuna Usukuma, kuna Uhaya, kuna Bongo Flava na ngoma
Wow.
Yeah.
zote ambazo wewe unajihisi hawawezi kufanya, hawa washikaji wanafanya. So wako hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba sisi tunaishi asili, tunazungumza asili na tujivunia asili, na ndio maana tumeletewa original miti shamba kwa ajili yetu, kwa watu ambao wanajiamini kama sisi, tunaweza kuzungumza kama sisi, tunaopenda burudani kama sisi. Naamini wako sawa na wako tayari.
Muda si mrefu kutoka sasa.
Na kitu ambacho kinanifurahisha kutoka kwa hawa ndugu zetu, kila aina, karibu takriban asilimia kadhaa ya makabila nchini wanapiga ngoma zao. Kwa hiyo ukihitaji wa haya utapigiwa ngoma yao. Sijui ni mtu wa Songea utapigiwa, wewe sijui ni mtu wa Dodoma utachapiwa, lakini pia hata kama wewe kabila lako ni Bongo Flava utachapiwa hapa.
No.
Noma sana. Tunaenda kuipata burudani hii ya ngoma asili tukiwa na kinywaji asili kinachotumia mitishamba kutoka hapa nyumbani.
Ndio.
Furaha iliyoje kuona Crown Media tunamkaribisha Origin, Original, originali, hasili, vyovyote utakavyotaka kuita, akiwa kama mwanafamilia rasmi kupitia The Throne, show namba 1 ya burudani Joga Bonito. Hichi ni kipindi cha michezo ambacho unapata taarifa za kimichezo usiku pale Batani kupitia Crown TV, bila kusahau Kasri jioni pale, taarifa mbalimbali zinazohusu kutwa nzima unapewa kupitia Kasri. Kwa hivyo taarifa nyingi zaidi utakuja kuzipata na wenyewe hapo watakuja hapa muda sio mrefu.
Kabisa, wenyewe wapo, watakuja muda sio mrefu, kwa sababu hapa tutaweza kutest na kujua hii Origin Bitters ina testi aje, lakini baadaye Kasri watakuja na wataongea na watu kutoka Serengeti pale, wamekuja na kitu gani, Origin kwa ajili ya nani, tunainywa muda gani na mengine kama hayo.
Wow. Safi.
Kwa hiyo leo ni patamu sana, usihofu ikiwa hautatuona tena hapa, kwa sababu it's all about ile shelf ya Throne, Joga Bonito, Kasri pamoja na Batani kuiongezea, lakini pia kuiongezea ladha, kuiongezea uasili, kuongezea original namna hiyo.
Haya, tupo tayari kupata vitu asili
We ready?
live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. KG the DJ, chuna baba, tupate asili. Tula. Wewe. Yee. Hey, yo, put your hands up.
Ay, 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 ay. Iroko iwe. Ai. Ni kundi gani lenye amani na burudani Sukuma mpo. Ay, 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 ay. Hiro, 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 hiro.
Yeah. Jessica, karibu Jessica.
Sh, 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 sh. Ngoje hapa tuwafate kwao. Yaani tuwangoje hapa tuwafate kwao.
Tuondoke hapa tuwafate kwao.
Yaani tuwangoje hapa tuwafate kwao.
Oya, tuondoke hapa tuwafate kwao.
Tuwangoje hapa tuwafate kwao.
Tuondoke hapa tuwafate kwao.
Yaani tuwangoje hapa tuwafate kwao.
Atuondoke hapa tuwafate kwao.
Watati watatupenda. Piga kelele.
Titi.
Watati watatupenda.
Finally. Finally.
Refari puliza kipenga.
Finally. Finally.
Hapo vipi we?
Hapo powe.
Ah.
We.
Kidogo. Watati watatupenda.
Finally. Finally.
Refari puliza kipenga.
Finally. Finally.
Sijasikia vibe bwana. Piga kelele.
T T
Refari piga kipenga.
Finally. Finally.
Watati.
Finally.
Si.
Wait. Uh-uh.
Kura ndebe wewe.
Wait.
Leo silali nikasha mitungi kuchoma kukuta. Piga kelele.
Wait.
Sijakuona dada, bado bado bado.
Itafalilo.
Sijakuona.
Ai. Ah.
Kobyara mayo kobyara mawiza sana. Kura ndebe hiyo. Yani kobyara mayo kobyara mawiza sana. Wasukuma sijaona.
Ya da da. Kawida.
Kobyara mayo kobyara mawiza sana. Yani wansolile mwana wise wansolile asomile. Chi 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 chi. He wansomile mwana wise wansomile asomile. Sikia hapo. Aha. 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 Ah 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 ah.
Wait.
Yeah.
Uh-uh.
Sh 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 sh.
Wait.
Yeah.
Yeah. Wait.
Kidogo.
Aya.
Mawe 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 mawe. Ay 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 ay. Hiroko. Uganda kibaragasa.
Wema, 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 wema. Ah. Ay, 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 ay. Ogane. Obwire bwoche banyakutura ijamurebe. Obwire bwoche banyakutura ijamurebe. Yamurebe kiro kyamwenu ijamurebe. Hiroko. Hiroko. Ay, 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 ay. Uganda white. Sikia hapa. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Ah, ah, ah.
Oh yeah.
Baada ya kumaliza.
Haya. Tunamaliza eh?
Bwana tumemaliza.
Asanteni sana, shukran sana. Hii ndo maana ya halisi. Iko wapi shangwe lao tafadhali?
Wey!
Wow, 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 wow. Nimesikia imepigwa watati. Kona leo kazi ipo.
Hayo ni masuala ya kawaida kabisa kwa Ijabariro. Hawa unawapata vizuri sana. Unaweza ukafuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii, wanaenda kama Ijabariro. Ukitaka bwana, ukitaka shughuli yako, ukitaka kuwapata wao wenyewe, unawapata na inakuwa ni vizuri kweli kweli.
Ijabariro.
Si ndivyo eh?
Yeah.
Exactly. Kama okay.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha kutoka kwao ni kwamba yani ukiwahitaji muda wowote, wakati wote, saa yoyote wanakutimbia na kile unachotaka ndicho ambacho wao pia wanataka. Hii yote ni kwa ajili ya Origin Bitters ambao leo wamejoin kuwa familia yetu mpya,
Amini kwamba wow.
Kabisa.
na sisi tunafurahi kwa sababu kiukweli nina wanangu ambao sasa hivi tayari wameshaanza kunipa taarifa, wananiambia zinauzwaje na wapi. Sasa ndo nawaambia tulia, tuwape taarifa kwamba zitakuwa zinapatikana wapi, lakini pia zinauzwaje, kwa sababu tuna hii kubwa lakini pia tuna hii ndogo. Wewe
Exactly. Sasa kabla ya kuwaita Joga Bonito waje hapa mbele, maana pia ni moja kati ya program ambayo itakuwa ikifanya kazi karibu sana na Origin.
Yeah.
Kwa hivyo nataka sasa hivi tuweze kutoast watu wote ambao tuko hapa leo hii na tuweze kuonja ladha halisi yenye uhalisia wa mitishamba, si ndio?
Kabisa.
Kabla hatujawaita Joga Bonito, tutoast kidogo ili mambo yanoge.
Kabisa.
Kwa hivyo tunaomba glass kwa Traveler na Lesa hapa mbele tafadhali.
Na bahati nzuri watu wamekuwa wako mwaka wa mbele, wengine washaanza kuonja.
wacha
Kwa hiyo nitawapitia baadaye waweze kuniambia wamejisikiaje, wamefeel kitu gani.
Oh, okay.
Yaani unaambiwa ukinywa hii original miti shamba kuna feeling fulani hivi ambao unapatana nayo, alafu inakuwa ni ya mwaka wa mbele. Unajisikia vizuri, unajisikia poa kabisa.
Wow.
Unakuwa ni mtu fulani hivi ambaye
Patie na Lesa pale.
Unaweka slogan yao Lesa, umeiona slogan yao inakwambia mwanaume wa kweli ndio mshindi.
umenyoka. Thank you.
Kuda dadeki.
Mwanaume wa kweli ni mshindi.
Ndo mshindi. Haya, naomba fungua Origin yako, fungua, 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 iko kwenye meza yako. Chap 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 chap.
Oh!
Moja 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 moja.
Fungua, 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 weka kwenye glass, weka kwenye glass, fungua. DJ KG tafadhali naomba dundo wakati tunazifungua hapa. Faster, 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 faster.
Ukiona tunasonga mbele juu.
Fungua hii kaka, hii haihitaji open hii. Fungua, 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 fungua. Alafu weka kwenye glass yako KG, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Weka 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 weka.
Wow.
Kimesha, kimesha, kimesha.
Fungua, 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 fungua.
Kwanza shukuriwe Mungu, alafu mama isingekuwa wao singepata mkate.
Weka kwenye glass yako tafadhali eh. Come on.
Maisha machungu afu utamu ni mchache, so ili kupiga bao uwe na moyo wa Mbappe.
Jamani napendwa jamani, nimefunguliwa na
Mtani
Fungua, fungua, fungua,
kuwekewa kwenye
tunaishi
fungua, fungua.
toast.
kimisingi kwa charegas, wenetu akichafua nafunga kwenye pempas, mtapili ukizingua marufuku fair play, ndo maana wakishua lazima tatuitasi hater.
Oya. Come on.
We.
Nyumbani naenda kama dingi, majukumu ndo anafanya na punguza uzinzi.
Haya, naomba tusimame.
Plani nyingi shike mkwanja alafu sela mwingi, iwe kibosi hata wanangu wasijue sheli nyingi.
Traveler Bank, KG, asante.
Sichezi na loser nigga.
Naomba tuinue glass zetu na chupa zetu za Origin juu kabisa tafadhali. Ukikamata chupa sawa, ukikamata glass sawa. Alafu tuna countdown kutoka 10 mpaka 1.
Sawa.
Tuna toast na tuna enjoy ladha halisi, au sio?
Sawa.
Oh yeah.
Haya, kamata chupa yako, kamata glass yako, kamata chupa yako. Chap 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 chap.
Hii hapa.
Inua juu, inua juu, inua juu.
Sioni, sizioni, sizioni
Waude.
Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu.
huko.
Waude.
Umi sioni, sioni glass yako.
Waude.
Wizi MP Sioni glasi yako.
Haya.
Kimeshaka, kimeshaka, kimeshaka.
Naomba kwa pamoja tuseme sisi ni Origin.
Kwa ni Mungu alafu mama fat.
KG tusikie kidogo tafadhali.
Isingekuwa wao, singepata mkate. Maisha
Naomba tuseme sisi ni Origin.
Sisi
Sisi ni Origin.
Bado, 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 bado. Sisi ni Origin.
Sisi ni Origin.
Haya, tunaanza countdown mpaka moja, tuna toast na kutest, au sio?
Sawa.
Yeah, man.
10, 9,
Yep. Yeah. Wode.
7, 6, 5, 4, 3, 2, Origin.
Holla. Woo! Yeba. Aha. Si ndio? Namna hiyo. KG.
Okay.
Gonga cheers na mwanao, gonga cheers na mwanao.
Hey, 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 hey.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Here we go. Here we go. Here we go. Woo! Come on. Nasema origin, origin.
Origin, origin.
Hey, origin, origin.
Origin, origin.
Hey, origin, origin.
Origin, origin.
Yeah. Woo! Hey. Ah, yeah. Nikisema origin, unasema Peters. Origin, origin. Hey, nikisema origin, unasema Peters. Origin, origin.
Peter. Peter.
Well, nikisema origin, unasema Peters. Origin, origin.
Peter.
Peters.
Nikisema origin, unasema Peters. Origin, origin.
Peter. Peter.
Ah,
Okay, KZ. Haya, sasa kila mmoja ladha anaipata muda huu. Niwaalike Joga Bonito, timu ya Joga Bonito, mje hapa mbele ili mje kufanya mambo yenu ya town, na najua tuna vibe tayari. Tutawaacha na kina Wizam P, tupate mistari, tupate michano, tupate burudani, au mnaniambiaje wazee?
Sawa kabisa, hiyo ni sahihi kabisa.
Joga Bonito, popote mlipo.
Popote mlipo, Joga Bonito, popote mlipo, kijiti ni cha kwenu, lakini pia mkija na Wizzy MP, alafu Wizzy atatugaia freestyle kuhusiana na original miti shamba, tukifahamu itakuwa ni vizuri.
Oh yeah.
Juma ayo anakuja pamoja na Jessica Mwagama.
Wow.
Hiki ni kiti chako my brother.
Wow, hiyo timu ya michezo au sio bana, kutoka Joga Bonito.
Okay.
Aha. Karibuni sana jamani.
Asante.
Sisi mi binafsi sitoki hapa. But hapa pazuri.
Pazuri sana mzee.
Ah, pazuri. Juma Ayo, karibu sana.
Bwana asante sana.
Unajisikia vipi kwa hapa jioni hii Big Brother?
By the way bwana, mambo ni mazuri Dula, na mambo yanakwenda kama ambavyo nilitarajia. Yes, ukiangalia tumekuwa na mfululizo wa siku nyingi hapa katikati, alafu sisi watu wa michezo ndio mambo yetu haya, watu wa michezo. Ukiangalia kitu pekee ambacho kilikuwa kinauzwa kwa gharama kubwa sana Jessica, hata kwenye mashindano yaliyomalizika ya kombe la dunia, ni mvinyo.
Yeah, sure.
Vitu hatari kama hivi, vitu vizuri kama hivi, ndio kombe la dunia gharama yake ilikuwa kubwa.
Of course. Tuna vita visindikizo.
Kabisa kabisa. Na Traveler nikukumbushe, disposable kama hivi kwenye kombe la dunia ilikuwa inauzwa zaidi ya shilingi 200,000 na kwa uone namna ambavyo sisi watu wa michezo watu wanapenda sana kuangalia mechi huku wanapata vitu vya maana.
ah. Ndio. Oh yeah. Kabisa.
Sasa ukiangalia original mitishamba mzee, imekuja wakati mzuri, wakati ambapo sisi wana michezo msimu mpya wa ligi kwenda kuanza.
Hatari. Kabisa.
Jessica, msimu mpya wa ligi inakaribia kuanza, ligi zote duniani na ya kwetu hapa Tanzania.
Yeah, ni kitu ambacho binafsi kama mtumiaji na ambaye tayari nimeshafungua kitu original nikaonja ladha yake, nimeenjoy.
Ndio. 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 Kwanza tuambie umeisikiaje? Umeenjoy?
Yeah, nimeenjoy. Ladha yake haina vipengele.
Haina kipengele.
Haina vipengele. Yaani sio ile ambayo utafungua uanze kuitafakari na mezaje, haipo hivyo.
Ndio. Na niwaambie ambao wanatutazama live, Jessica ndo kama mkemia wetu. Mara nyingi napokuja kwenye hivyo vitu, na mimi kusema ule ukweli Jessica, baada ya wewe kwamba umepitisha, jambo limepita.
Basi mimi nakushauri kwamba usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Usiwe na wasiwasi kama ilivyokuwa wakati mwingine na wakati huu pia.
Ndio.
Usiwe na wasiwasi.
Mimi ninachofurahi, ndio.
Tukitoka hapa mimi na wewe lazima tupige kitu origin.
Lazima kabisa. Na nikukumbushe kwamba jambo zuri wakati mwingine, mara ya kwanza wakati tunazungumzia original mitishamba, kitu kilichonifurahisha ni namna ambavyo sasa sisi kama wanaume Na watu ambao tunapenda kupiga vitu, tunarudi kwenye asili, maisha ya kawaida ya kupiga vitu.
Yeah.
Na unajua mimi nimeonja pale. Wakati napiga vitu kuna testi fulani nimeipata kichwani.
Ipi hiyo?
Yaani unajua kuna dawa moja bi mkubwa alikuwa anapenda sana kutengeneza. Anachemsha pale alafu mnapewa.
Ilikuwa inachanganywa nini na nini kwanza?
No, walikuwa na miti tu, magamba ya miti wanachukua, wanaponda ponda, wanatengeneza alafu mnapewa mkiwa vijana wadogo. Sasa ndio.
Hiyo kwanza Juma, hiyo ilikuwa inatibu nini?
Yes, ndio nilikuwa nakuja. Mama sasa anakuambia kisha unakunywa asubuhi, unakunywa na usiku. Hiyo inakusaidia kusafisha kibofu pale. Unakuwa kijana sasa, uko strong na unaweza ukakimbia. Sasa wakati naonja pale, unajua ni kama ladha yake kabisa. Yaani mpaka nikasema, mbona kama niko kijijini kule Rorya. Kwa hiyo kusema ukweli, original mitishamba imenipata hii kabisa kabisa.
Aha, sasa Kuna mtu alikuwa ananiuliza pale kuhusiana na Origin na nikamwambia, akaniuliza umeionaje ya ladha yake, nikakumbuka enzi hizo niko Njombe kule kwetu.
Ndio. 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 Njombe pale.
Kwetu.
Ndio.
Ujue wakati kwa kukua kwangu sikuwa natumia hizi dawa za hospitali.
Ndio. Ndio.
Sasa
Wengi tu, wengi hawajatumia.
tukiumwa kifua kule kuna hii miti ya milingoti.
Ndio.
Unaijua milingoti?
Ndio. Ndio, najua vizuri sana.
Unaijua? Ambayo ndio hii inakuja inakuwa mistimu ya umeme.
Ndio, ndio.
Sasa ile pale majani yake yale yanatengenezwa, yani unayachuma, unayaosha, alafu unayachemsha, dawa ya kifua na mafua makali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si unaelewa?
Ala.
Na unaweza ukanywa au ukafukiza.
Ndio.
Sasa ile ladha ile kuna kiasi fulani hivi ambacho nahisi kipo kwenye Origin.
Really? Ndio.
Si unaelewa?
Umeiona eh? Sasa Dula, sisi tunataka tukukumbushe, unajua wachezaji wa mpira wanatakiwa watumie sana vitu original.
Okay. Ndio kakaangu. Okay.
Na ukitembelea kwenye camp mara nyingi siku moja kabla ya mechi, mara nyingi watu wanakula vitu vya asili. Hata makocha wana suggest.
Yeah.
Hakuna lazima ule vitu vya asili, matunda fulani, vitu vyenye uchungu fulani ili kujiweka sawa uweze kuwa fit pale uwanjani.
Yeah.
Kwa sasa sisi wazee wa michezo
Na mitishamba wanatumia. Usisahau na mitishamba pia wanatumia.
na mitisha lazima. Sasa hiyo si ndio kwenyewe. Sasa sisi watu wa michezo mzee ni hatari.
Okay.
Watu hatutaki kuongea mengi sana. Yaani
Sasa Juma, nikuulize swali dogo la kizushi.
ndio.
Ndio sababu pekee inayopelekea kwa kipindi hiki watoto wa kike kuwa in love sana na wachezaji, manake kila ukitizama.
Ndio. Si mchezo.
Kweli?
Tena nikwambie wachezaji ndio watu ambao wanaongoza sana hata DM zao.
Mambo ya origin. Acha.
Watu wanajaa sana huko.
Sawa, Juma Ayo pamoja na Jessica Muhagama kutokea Joga Bonito.
Joga Bonito.
Maneno mafupi machache, mnawaahidi nini Origin pamoja na wapenzi wa michezo kuelekea ugeni huu mzito ambao umekuja pale kwenye Joga Bonito? Najua michezo inazungumzwa pale.
Okay, mimi binafsi niseme kwamba ahadi yangu ni kubwa na itakaa kwa ukubwa mpaka pale ambapo ukubwa wenyewe utasema kwamba huu ni ukubwa halisi.
Nakubali.
Huu ni ukubwa original kwamba kabisa.
Mambo makubwa hufanywa na watu wakubwa.
Hakuna haja wala nafasi ya kuwa na wasiwasi kwa sababu kila kitu ni original na kitaenda original kama ambavyo original ipo. Kwa hiyo msio na wasiwasi kuhusiana na original. Mimi kama sasa naenda kama balozi saizi wa original.
Ndio.
Kwa sababu
Namna hiyo.
Nakubali.
tayari naenda kama balozi wa original sasa hivi kwa sababu tayari nimesha test na nimetest na nimekubali.
Hiyo nzuri kubwa hiyo.
Sasa mimi siwezi nikamshawishi mtu kwenda kwenye kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kuendelea nacho.
Yeah.
Niwaahidi tu kwamba hapa ni nyumbani na original ndio kinywaji chetu.
Oh yeah.
Asanteni sana Joga Bonito, shukran sana. Tuwaruhusu muendelee kwenda kupiga vitu original kule, au sio?
Kabisa kabisa kabisa, asante sana.
Let's have some cheers, brothers and sisters.
Yes.
Let's have some cheers.
Na hivi simu zimetetemeka kidogo.
Yo. Yeah, hey, walete kati.
Basi bwana, itakuwa furaha tu, au sio bwana?
Ah!
Mimi najua vijana wa Crown hamna baya.
Kabisa.
Bwana, mapema tu.
Woo!
Haya, sasa Leicester City utarudi hapa juu.
Naam.
Nitakuacha na Traveler Bang, na mtachofanya sasa hivi ni Wiz MP atakuja ili kukaribisha ugeni rasmi ambao tupo nao hapa ndani jioni hii ya leo, sio?
Eh bwana.
Sawa
Oh yeah.
Salute.
Okay, KG the DJ right now tuletee Wizzy MP. Huyu ni moja kati ya freestylers wazuri sana kuwahi kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania.
kabisa.
Lakini Wizzy MP ndio ambaye atatuletea ndugu zetu kutoka SBL waje kuzungumza jambo. Wizzy MP, wherever you are, popote ulipo.
Watu wizi, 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 wizi.
Wizzy, hey, nikisema Wizzy mnasema MP. Wizzy.
MP.
Yeah. Wiz MP.
Yeah. Sikiza.
Okay.
Yeah, original ya miti shamba tamu, yani ukimeza taka ukilamba. Alafu ya kijanja sio kishamba, na kinywa kwa popote, alafu nikiwa nayo na tamba. Original yani kitu cha asili, inabidi unywe ili mradi uwe kamili. Original kitu fulani alafu kipo sawa bwana, ukinywa hii hapa na uweza hata ukapagawa. Kitu nilichojua cha kwanza sio ngumu kumeza, ni kinywa mwanangu na fai na nipendeza, yani kitu laini kwenye kona teleza bwana, chukua kitu kwa hapo fasa na kueleza.
Chukua.
Original kitu cha miti shamba ni noma bwana, kinywa hiki mwanangu tamu kukoma bwana, sio poa, hii ndo kiboko yao. Kitu original miti shamba kiboko yao baba lao.
Come on.
Alafu ndeko moja tu wanakunywa masela na masista du.
Go. What that?
Iko smart, mimi mwenyewe nimekubali hapo na kunywa mshua mtozi hadi pisikari.
Where?
Yeah, sema Wiz MP.
Wiz MP.
Wiz MP.
Nasema Wiz MP.
Wiz MP.
Wiz MP.
E bwana Wiz MP.
Yo, Wiz MP.
E bwana Wiz MP, sikiza.
Come on, let's go.
Tuko hapa leo tumetulia, tunagonga vitu fulani alafu tunavisikilizia.
Deal.
Watu kibao na cheki mbele wamejaa, wanagonga vitu, wapo losimama wapo lokaa.
Come on.
So, tupo Crown Media, usiseme tuko ba.
Hey.
Humu ndani kumeshana, nilivyoingia nikashangaa. E bwana sio poa, kwanza watu wamepoa, naona kupo safi yani paka macho nkakodoa.
Where?
Bow.
Nilikuwa sijajua kuna nini, ikabidi nikaulize kwa mlinzi pale kwa chini, akanambia humo ndani mwanangu ni noma, ukiingia humo ndani oya waruhusiwi wa kusoma.
Hey. Ndio. Hey. Ah.
Kuna vitu hatari mwana wane, kitu cha miti shamba wanyu miaka 18 yani
Hey.
Ndio.
chini. Isikilize hapa kwa makini, ukinywa na kwa smart akili ndo natulia. Kitu cha miti shamba kwanza kinavutia, sinaona hapa mbele mimi nimekikamatia, na mkono wa kushoto na wala so wa kulia.
Ndio. Hey.
E bwana, kwa macho tu yenyewe navutia.
We.
E bwana, chana nezo nyingine hapa moja tumia.
Ndio. Eh.
Kitu hiki toka town na kichana leo niko crown.
Ndio.
Kipo juu wala kipo down, kwapo kisha kunywa mwanangu ndo natamba town. E bwana, sema Wiz MP.
I Wiz MP.
Sema Wiz MP.
Nasema Wiz MP.
I Wiz MP.
Nasema Wiz MP.
Sema Wiz MP.
E bwana Wiz, sikiza sasa na flow waga sinaga mapozi.
Oh.
Ndio.
Sasa hivi na wakaribisha ni viongozi. Wako wapi? Nataka nifanye uchokozi kidogo, hata niokote nikamwonge hata lozi.
Hey.
Si unajua viongozi toka Serengeti, nimekuja hapa lakini mchizi sijabeti.
Ndio. Hey.
Oya baridi kali usishangae kuvaa jaketi.
Ndio.
Viongozi njoo ni faster mithili ya pili beti.
We.
Wamesimama wa mbele ameshika glasi na mcheki amevaa kapelo wala hana rasi.
Hey.
Blaza anakuja na hukumchizi na mkubali, sema naisa anakula jimu ana bonge la kidari.
Hey.
Cha kwanza nampa tano, nampa salamu bwana, kumbe kiongozi mimi mwenyewe namfahamu.
Hey. Ndio.
Anakuja wa pili namwona anatabasamu, mimi ndo yule Wiz MP king wa Instagram.
Ndio.
Mablaza wamekuja hapa na wakaribisha, wamekaa chini alafu na waburudisha.
Ndio.
Wa kwanza wa pili, mwingine amevaa kofia, alipokaa tu Traveler Mike akampatia,
Hey.
We.
alafu akachukua kwa pembeni ameshikia,
Ndio.
Oh.
mwingine wa pili kachukua mic alafu anafurahia.
We.
Blaza vipi hapa, nimewakaribisha sana bwana fresh, na mimi namaliza tu kuchana, mmefly wenyewe mmesikiliza, sema nini, niokotesheni kabla hata sijamaliza.
We.
Asanteni.
Anafahamika kama Wiz.
Yo.
Mimi jamani nataka ni kabla ya kuzungumza na Serengeti Boys, nataka nipite kwa watu ambao tayari wameshaonja, watu waambie test iko vipi.
Yeah. Ah, wamepata ile feel. Oh yeah.
Naamini mic yangu inazunguka, naamini mic yangu inazunguka.
Jambo zuri. Yeah, lakini pia kuna mic nyingine hapa unaweza ukawa unawapatia. Yeah man.
Aha, thank you so much. Lakini hawa watakuja kuzungumza na Kasri.
Wakati haina shida. Okay.
Niambie.
Oh yeah. Kikubwa ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba Wiz MP ametisha sana na viongozi wa Serengeti wamemuona, wamesema wana jambo naye, na kwa sababu Origin amekuja kama familia mpya na sisi kama vijana tunapaswa kuelimisha watu kitu sahihi cha kunywa, kitu sahihi cha kunywa, kwa sababu sisi wengine ni watumiaji. Tumeona Origin Bitters ndio kinywaji pekee ambacho kinatufaa sisi vijana kwenda mpaka kwa hao millennials, na tutawaelezea kwamba kwa nini tunakipenda, lakini pia kwa nini tunakinywa na kwa nini tunakihitaji. Popote pale ulipo Lesa anajaribu kusema na raia ambao wako hapa kwa sababu wamekwisha test, watueleze ladha ikoje.
Aha.
Na wewe hapo ulipo unaweza ukaniambia.
Jamani, jamani, Sharp Tracer, mnamuona kitu anachokifanya. 14 msogea kidogo hapa. Tracer, uko unafanyaje Tracer? Ah! Hii hapa ya kwako. Mambo vipi?
Kama ka unanijua mimi naitwa nani wewe?
Uko vizuri? Umesikiaje test mwenzangu? Umesikiaje test ya Origin B test?
Unanijua naitwa nani?
Of course nakujua.
Nani?
Ukishaona hivyo tu anza kurudi nyumba, lakini yeye haikufanya ujisikie hivyo.
Hapa. Hapa.
Eka hivi tuweza sikusikii bana.
Naitwa Original.
Safi.
Sasa ndio imenyooka kabisa.
Test yake umesikiaje? Ah, imenyoka, haina mpinzani.
Naweza kuondoka nayo hii?
Ah, hiyo ya kwako.
Sawa, asante.
Au sio?
Yeah.
Mmemwona Louis pia. Louis yuko busy hapa na Bwana Edison. Huyu Bwana Edison unampata kwenye batani hapa akiwa katika lifestyle kuongea na mastaa na watu wengine, lakini Louis amefika hapa. Umeionja?
Hiyo monde ni piru.
Babline.
Umeitest hapo wenyewe ni piru, ni kwere.
Eh? Mamnyongo ndiye atakunywa? Eh? Mamnyongo ndiye atakunywa? Mamnyongo yeye inashuka kweli?
Inashuka kweli mpaka kwenye koo. Kwanza kushuka kwenye koo hapa inakuwa ni taratibu, inaingia kama kuna mamsi hapo ndani hapo unakuta zako manjota.
Yeah. Ni kitu gani ambacho umependa special kabisa test yake?
Kwanza kabisa kitu ambacho mimi nimependa ni mchanganyiko wa hiyo mizizi na magomagome ya miti.
Okay.
Unajua hivi ndio vitu vyetu, ni vitu vyetu vya asili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kingine ina taste kidogo, ina kasukari. Unajua sio chungu, ina kasukari, lakini ukishakunywa 1 2 3, unaweza sasa kuwa sio wewe.
Ah! Nakubali. Unakuwa uko vizuri.
Hii ni origin.
Nakubali. Asante sana. Yeah, nimemwona nani mwingine? Kuna brother nimeona hapa. Wao walikuwa wako busy na mambo yao na mambo mengine kama haya jamani. Nikiongea nao itakuwa sio vibaya sana. Oi, mambo vipi utamgaira mwenzako? Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Safi.
Umeionja test yake? Naona tumeshachafua meza.
Nimeionja.
Niambie, nipe experience yako ya kunywa Origin miti shamba kwa siku ya kwanza.
Bwana, test yake ina ladha tofauti kabisa na bia nilizoziona.
Okay, eka hivi kidogo tupate kusikia, yeah?
Yes. Test yake ina ladha tofauti kabisa na nilizowahi kunywa mimi. Hii ladha fulani ambayo yani ni ngoja ni mti shamba.
Ah. Oh yeah. My brother hapo ambaye umependeza kweli kweli. Mambo vipi?
Yeah. Bwana poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Haya, test yake umeisikiaje?
Bwana iko poa. Hii kweli ni original, nimekubali. Yeah, hizo ni
Kweli? Unajisikiaje mwilini baada ya kupiga hivyo? Ni fundo ni pafu? Ni fundo. Yes, umepiga fundo.
bwana nimepiga fundo la ukweli, nimeisikia, yani imestimulate.
Kwa hiyo unaambiaje na watu wengine ambao bado hawajapata test hii hapa?
Bwana mimi na washauri bwana muweze kuonja. Hii unaweza kunywa muda wowote saa yoyote yani. Ni kinywaji fulani hivi kimepoa, hakina mambo mengi, no nani alcohol ni yani una yeah, of course.
Yeah. Oh yeah.
Uko na uchovu na nini unahitaji ku vibrate, kufanya manini mambo mengi, unakunywa hichi hapa.
Yeah. Aha. Ai.
Piga fundo kama tatu hivi, oya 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 baba.
Safi sana. Ukiwa umechoka, fundo kama tatu hivi zitakufanya ujisikie vizuri sana. Bado endelea kupita. Ehe, na kuwaona watu my brother pia hapa nimemuona na yeye. Yes, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Umesha kunywa original mitishamba?
Nimeionja kabisa.
Ehe, niambie umeisikiaje? Unasemaje?
Ah, sio, yani mi natamani kama niendelee kunywa hivi.
Ah, jamani jamani.
Kweli kabisa.
Kwenye moja chini ya 10 unaipa ngapi?
Ah, ile pale mi naipa 9.9.
Nakubali, asante sana. Na kitu gani ambacho nataka kuambia watu ambao wanataka na wao kutest hii miti shamba kwa mara ya kwanza?
Mi kwa ushauri wangu, hizo zingine tu mnajichelewesha jamani, tuondoke na hii hapa. Hii ndo habari ya mjini.
Tuondoke na hii. Limeisha hilo.
Nakubali.
Uhitaji kuongeza neno lingine. My brother ameishika kabisa. Nadhani cameraman wangu sogea tu hapa my brother ulevaa na rangi kabisa ya origin. Watu wako serious na mchongo you guys.
Hatari.
Hii hapa ya kwako. Mambo vipi?
Eh bwana, poa sana.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Yaani wewe hutaki hata kushare.
Ndio inaisha hii.
Yaani
Ndio inaisha, yeah.
I say.
Alafu najisikia niko fresh sana.
Bado unajisikia uko fresh?
Ah.
Ah, kwa kweli yuko fresh kwa sababu bado anaweza kuongea na mimi mizi yuko fresh sana.
Hatari kabisa, yuko poa. Mimi mwenyewe namuangalia namuona yuko vere.
Kumbe na yeye unamuona eh?
Si ndio?
Aha, test yake ni vipi sasa niambie?
Aya bwana, hii bwana test yake sitaki kuidefine sana, ila nikaangalia kama ina mitishamba fulani hivi. Naona sasa nimekuwa mwanaume kweli sasa.
Ah!
Eh.
Umekuwa mwanaume kweli. Ai, kwa hiyo hii hapa inaisha fresh kabisa na unajisikia poa. Yaani mpaka hapa ilipofika unajisikia vizuri bado?
Naomba nikaoneshe wanaume wangu nyumbani.
Ai! Ai, ai, ai.
Walete kati.
Mimi naogopa mwenzenu, mimi naogopa wewe traveler.
Hatari. Basi tuseme na wa mwisho alafu tuwaite ndugu zetu.
Okay. Basi sawa, Aza Boy yuko hapa. Aza Boy yuko jamani, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Nice kutoka Nakshika ya Crown TV yuko hapa. Yeye ataniambia ametesti na ameionaje. Bahati nzuri sasa traveler.
Yo.
Nice kapiga humu.
Baba, hiyo inaitwa mdogo mdogo. Unajua Origin wako na chupa kubwa yenye mils 750, alafu wana hii chupa ndogo, unanielewa bwana, yenye mils 330, unaelewa bwana.
Umu, umu, umu. Ndio. Ndio. Hii ni ready to drink, eh? Haya.
Hiyo alopiga ni bebeka mzee, unaweza ukatia hata kwenye mfuko ukasepa.
Na mtu asijue wala nini.
Sasa je, kumbe nini?
Haya, Nice, niambie mwenzangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri? Hebu ongeza sauti basi bwana, uko nyumbani.
Ya kabisa. Niko poa. Niko poa.
Mambo vipi?
Poa.
Haya, umeonja, umeniambiaje?
Hii kitu PM wangu ndo kanipa.
Okay.
Kaniambia kwamba tujaribu kufanya kwenye hii, tukae humu kwanza tuone.
Ndio. Ehe.
Kwa kweli ina taste nzuri sana. It's one of the best.
Oh. Ai, kwa unatushauri?
Yaani inanukia, ya mimi nashauri Lesa anza kutumia, inanukia vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo PM akaja akanionyesha akasema tujaribu hii.
Okay.
Imani Luvanga, tujaribu hii.
Ndio. Ehe.
Nikamwambia basi yeah.
Na wewe umejaribu? Kweli?
Yeah.
Unajisikiaje? Uko vizuri?
Comfortable, fresh.
Hebu ruka ruka hivi kidogo. Yuko vizuri. Traveler mwenzio yuko vizuri bwana.
Akumbe.
Mimi nimemaliza kwa hivi nikiwa huku na kuweza kuwauliza watu jinsi ambavyo wanajifeel baada ya kuonja original miti shamba.
Oh yeah.
Jamani, test mpya kabisa imekuja kwa ajili yako.
Oh yeah. Yes.
Wewe unangoja nini sasa?
Bwana, safi sana. Shukran kwa Lesser Seed kwa kumaliza baada ya kupiga story na ndugu zetu wawili watatu kuweza kujua kitu gani wana feel kutokea kwenye kinywaji hiki cha Origin Bitters. Kwa hiyo right now tulikuwa na ndugu zetu viongozi kutokea Serengeti, na ningetamani kwa sababu sio sisi The Throne wala Joga Bonito, lakini pia tunao ndugu zetu wanaitwa Kasri, na wao pia watakuwa ni washirika wakubwa sana kuhakikisha kwamba taarifa zinasogea mtaani watu wakaijue Origin Bitters. Kwa hiyo ningewaomba watu wa Kasri popote pale walipo wakasogea na wao kwenye stage waje wazungumze na ndugu zetu viongozi kutoka Serengeti, kwa sababu hapa tunaye Gomaka, huyu ni media manager kutokea Serengeti, pamoja na Raymond, huyu pia ni innovation manager kutoka Serengeti. Kwa hiyo KG the DJ, niletee ndugu zangu wa Kasri waje hapa wazungumze kidogo na wao tupate mawili matatu kutoka kwao. Kasri, karibuni sana. Kasri, Kasri.
Huyo hapo anakuja Imani Luvanga. Huyo ni head of digital.
Yama, na nguo alizovaa zinaendana kabisa na aina ya kinywaji. Wewe. Wewe. Oh yeah. Haya. Karibu sana Imani kutoka Kasri.
Asante sana.
Lakini pia karibu pia Samira kutoka Kasri. Ninyi pia ni washirika wakubwa sana kuhakikisha taarifa zinakwenda mtaani vizuri kabisa kuhusiana na Origin Bitters. Tunao ndugu zetu kutoka Serengeti. Tuambie mnaweza mkasema chochote. Karibuni sana.
Asante sana Traveler. Gwamaka umeonja kidogo kabla hatujaongea kitu.
Sio kuonja tu, mimi nakunywa.
Basi kwa mbali. Asante sana. Thank you so much. Wanasema kuona ni kuamini.
Na utakuwa unanisaidia kidogo kidogo.
Najua umechelewa kufika, lakini nimeonja kwa niaba yako, on your behalf.
Kabisa kabisa. Hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Yeah, tuko na Raymond Anton, Innovation and Sales Manager, mtu wa ubunifu, mambo mapya, na ndio wewe umetuletea original. Lakini tuko na Gwamaka. Gwamaka bwana ni kama sisi, ndo ambaye amehakikisha kelele zote hizi zinapigwa, mambo yote haya yameonekana. Media manager. Tuanze na Raymond. Kwa nini msimu huu mmeamua kuja na Origin? Why Origin? Why now?
Asante sana, asante sana Raymond Anthony kama ulivyosema, Innovation Sales Manager from Serengeti Breweries. Kwa nini sasa, kwa nini msimu huu? Swali zuri kabisa. Tulimwangalia mnywaji wa Kitanzania, tukamwangalia mwanaume wa Kitanzania na tukaona kwamba kuna gap sokoni, kwa maana ya kwamba hakukuwa na kinywaji ambacho kina celebrate mafanikio yake kama mwanaume. Hakuna kinywaji ambacho kinajaribu kuonyesha nguvu alionayo katika jamii. Hakuna kinywaji ambacho kinasherekea ushindi wake. Kwa hiyo hasa ilikuwa ndiyo chachu ya sisi kuleta Origin. Na utaona ni kinywaji ambacho siku za karibuni kumekuwa na vinywaji ambavyo vina celebrate upande mwingine, lakini tukasema mwanaume asiachwe.
Upande gani?
Ule laini.
Raymond una mambo wewe.
Laini ukimaanisha kwamba hii ni ngumu zaidi.
Hii ni ngumu kwa maana ya kwamba inaonyesha nguvu ulionayo, inaonyesha, inakupa nafasi ya wewe kusimama katika jamii, inakupa nafasi ya wewe kuonyesha mafanikio yale ambayo unayapata.
Ngumu lakini sio kumeza, sio?
Exactly.
Aha. Lakini kuna hii kitu hapa which is very ladish. Na mimi nimeionja, ndio ilikuwa yangu ya kwanza. Ndio maana unaona naweza kuionja na naendelea kufanya kazi. Nini kiko nyuma yake?
Asante sana. So kama ulivyosema, tuna variant mbili ambazo tumeleta kwenye Origin. Kwa kuna hii ya kwanza ambayo ni spirits, ambayo hii ina ujazo wa mils 750. Kutakuwa na nyingine ndogo yake ya mils 200. Lakini vile vile tuna hii ambayo ni ready to drink, ambayo hii ready to drink ipo kwenye ujazo wa mils 330. Kwa kuna wengine ambao hawawezi kunywa moja kwa moja spirit kabla haijachanganywa, na huwa wanapenda kujichanganyia wao wenyewe. Kwa sisi tulichofanya kwenye ready to drink tayari tumekusha kuwekea mchanganyiko ambao ndio stahiki. Kwa ni laini, inakwenda huku ikiendelea kusherehekea mafanikio yako, huku ukiendelea na wewe kupata burudani kabisa.
Hii kweli laini. Na yani inashuka kama koo lilikuwa limekauka unachamba koo.
Absolutely.
Gwamaka.
Ndio.
Kwa nini tujali kuhusu Origin? Sisi kama wanywaji.
Nadhani Raymond amegusia sababu mojawapo za kwa nini mtumiaji au Mtanzania ajali. Nadhani mtakuwa ni mashahidi kwamba hapa karibuni Watanzania kwa ujumla tumekuwa tukijaribu kurudi kwenye asili zetu. Ukiangalia, ukiingia maofisini, mtaani, watu kunywa chai za tangawizi, chai za michaichai. Ukiangalia watu wanakunywa maji wanaweka matango. Ukiangalia watu wanajaribu kula mboga chukuchuku, watu wanabamia, nyanya chungu, yes.
Bamia pia wanaweka kwenye maji saizi.
So watu wanataka kurudi kwenye vitu vya asili. Nadhani tumekimbia sana, tumeenda kwenye usasa uliopitiliza, sasa inatulazimu kurudi. Sasa kwa nini watu wajali? Ni kwa sababu Origin ikasema hawa watu pia wanatumia vilevi mbalimbali kujifurahisha kama sehemu ya kuboresha experience zao wakitoka usiku, wakiwa na marafiki, wakiwa wanafanya mazungumzo hapa na pale, vikao, mpo kwenye vikao vya muhimu vya nyumbani, ukoo na vitu kama hivyo. Kwa nini tusiwape vitu ambavyo bado vinaendana na asili ambayo bado wanaitafuta, wanataka kurudi kwenye hizo asili? Tukasema wacha tuwape mitishamba, mitishamba original. Kwa hiyo mchanganyiko wote uliokuwa kwenye Origin ni mchanganyiko wa vitu asili, mitishamba, magome ya miti, majani ambayo yamekuwa ni asili ya maisha yetu kwa muda mrefu sana, na ni vitu ambavyo sasa hivi tunajaribu kurudi kwao, na sisi tunaenda na wateja wetu. Kama ulimsikia Raymond aligusia hapa, sisi tunaanza kwa kumsikiliza mteja. Kama mteja anatuambia kwamba bwana, mimi nataka kurudi kwenye asili yangu, basi tunampa kitu ambacho kinamwezesha kurudi kwenye asili yake
Najua mshawapata wale testers tofauti na sisi hapa nje. Wamewambia nini? Manake mpaka mnakuja sokoni, manake mmeshajiridhisha kwamba mambo lele lele.
kabisa. Na nadhani nikirudi nyuma kidogo, wakati tunajaribu kuangalia wateja wetu wanataka nini, tukagundua pia kwamba kuna uhitaji sana wa vinywaji vyenye taste kama hii, taste ambayo kidogo ina ukali fulani. Ukiangalia, ukirudi nyuma, kuna watu ambao, nimeongelea mambo ya asili hapa, kuna watu ambao kama we sio mtu wa Dar es Salaam, labda umetoka nje ya Dar es Salaam, utagundua kuna watu wanakula nyanya chungu wanatafuna bure, yani bila sio kama yani ni kama tunda tu kwa watu wengine, right? Ukirudi tena, ukitoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kuna watu ambao wanatumia vitu mbalimbali vya asili ambavyo vina nature ya uchungu. Ukiangalia dawa nyingi ambazo tumekuwa tukitumia ni mwarobaini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tulivyoenda kuongea nao, kulionekana kabisa kuna gap, watu wanahitaji vitu vya namna hii. Na tulivyokuja kutengeneza hii product tukaipeleka sokoni, tulipeleka variations tofauti tofauti. Kuna ambazo watu walituambia hapana, hizi ni tamu sana, zitakuwa kama zingine tu. Sisi kuna kitu chetu ambacho tunataka. Kwa hiyo tukarudi tena lab mara mbili, mara tatu, mara nne. Hii unayoiona hapa ni matokeo ya wateja kusema hiki ndio kitu chenyewe. Kwa hiyo tumefanya test na watu wameikubali sana.
Raymond, ilikuwa ngumu kiasi gani kwenda lab mara ya kwanza, kurudi mara ya pili, unapata feedback, unarudi mara ya tatu, mpaka tunakuja kupata the final product?
Siwezi ita ngumu, lakini ilichukua jitihada za kutosha. Na kwetu sisi lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba walaji wanafurahi, walaji wana enjoy.
Na kwa hiyo zile feedback ambazo tulikuwa tunazipata na kutufanya turudi tena jikoni mara mara kwa mara, kwetu sisi ilikuwa ni changamoto ambayo ni burudani, kwa sababu tunakuwa tunapata uhakika kwamba tutakapofika mwisho na kuleta kitu sokoni, basi ni kitu ambacho kweli kinakidhi mahitaji ya walaji wetu.
Sasa kabisa. Kitu gani ambacho tunaweza kusema ni cha kipekee sana ndani ya Original?
Kitu cha kipekee kabisa ni mitishamba. Sidhani kama kuna mpinzani yoyote au mzalishaji wa vinywaji vyovyote Tanzania hii ambaye anaweza akasema ametengeneza kitu cha asili chenye asili ya mitishamba kama sisi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha pekee. Mwisho wa siku hiki ni kilevi ambacho kinaenda kuboresha experience za watu wakiwa wamekutana na ndugu zao na marafiki, wako usiku wanakula good time na nini, lakini huo uasili, hiyo mitishamba, badala ya kusema nikatafune majani bado nitaenda kunywa vitu vyangu viwili vitatu, sasa unapata vyote kwenye chupa moja.
Mara nyingi sana watu wengi wakisikia vitu vya asili asili, miti shamba miti shamba, wanaweza kawa kidogo wanashabihisha na vitu ambavyo pengine wengi hutengeza kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume na vitu vingine. Kwenye hii mnatueleza nini?
Asante sana kwa swali hilo zuri. Na nadhani tukirudi nyuma, kwa nini hata mababu zetu, baba zetu, hata wengine sasa hivi mikoani huko wanatumia vitu vya asili mbalimbali, au hata sisi hapa mjini ambao tunajaribu kurudi kwenye hiyo asili, ni kuitafuta hiyo nguvu. Kiukweli kumekuwa na malalamiko, kumekuwa na hali fulani ambayo unaisikia mtaani kwamba bana watu hawana nguvu, watu wanachoka sana, na ni uchovu wa namna tofauti tofauti, right? Na ukitumia mitishamba ni moja ya kati ya boosters za nguvu. Watu wanakunywa juice, right? Watu wanakunywa juice za asili, watu wanatumia tangawizi, chai za tangawizi, chai za michaichai, zote kuongeza nguvu. Na ni kweli mitishamba iliyokuwepo kwenye Origin inakuongezea nguvu. Unazitumiaje hiyo juu yako?
Traveler anasema kwamba yeye leo ana kipengele ndio maana anaitumia sana.
Wewe umenisikia nimesema wapi?
Swali langu umeninong'oneza.
Nimesema wapi?
Basi nimetii.
Kwa hili ulilozungumza, pengine wengine wanaweza sielewa wakajikuta kwa sababu kuna nguvu ndani yake, pengine waka over matumizi. Inatakiwa kunywa kwa namna ipi?
Asante sana. Na nimegusia hapa Elia kwamba mwisho wa siku hiki ni kilevi, na bidhaa za namna hii zina namna yake sahihi ya kutumia. Nadhani sisi tumekuwa kama Serengeti, tumekuwa sehemu kubwa sana ya kuelimisha jamii namna sahihi ya kufurahia vinywaji vyenye vilevi. Namba moja, kama unatoka out au una mpango wa kunywa, hakikisha umekula zako vizuri, piga foundation ya maana, right? Hakikisha you are hydrated, umekunywa maji yako ya kutosha, au hata between breaks za kinywaji unapata pia maji, unapiga mishikaki yako miwili mitatu afu unatumia. Kusema kiwango, kila mtu ana kiwango chake sahihi cha kiasi gani anywe. Mwingine ni glass moja, mwingine ni chupa nzima, mwingine ni chupa mbili. Lakini pia kuangalia spacing, muda ambao unatumia kumaliza glass, kumaliza chupa. Jitahidi kutumia kwa muda mrefu, ukitumia taratibu taratibu, huku ukiwa unapata maji na chakula, basi unakaa sawa.
Traveler umesikia?
Mimi nilichoshika tu ni kwamba hiki ni kilevi, kwa hiyo inatakiwa ulewe. Kwa hiyo
Hajasema ulewe.
namnukuu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila aliwahi kusema mtu anakunywa alewi, ujini. Kwa hiyo hichi ni kinywaji, ni kilevi, kunywa ulewe tupige story.
Okay, Gwamaka na Raymond, swali langu la mwisho kwenu. Nikigombana na mpenzi wangu nikampelekea Origin, ananisamee?
High chance kwamba mtasameheana.
Asante sana Travel.
Yeah, GG. Hongera sana kwa team Kasri, hongera sana kwa dada yangu Imani Levanga, lakini pia Samira wanatoka Kasri, lakini pia hongera kwa ndugu zetu kutokea SBL. Shukrani sana Gwamaka, shukrani sana Raymond. Na mimi kiukweli mpaka muda huu niko na Origin ya pili mpaka muda huu. Hakuna anayejua hapa. Hayupo anayejua. Ni siri nimewaambia, ni taratibu naondoka.
Taratibu, taratibu.
So this time around natamani DJ KG the DJ atuburudishe kidogo, then naambiwa pia Batani ni moja kati ya washirika wengine ambao Origin itakuwa ikijitamba pale, ikijinafas pale.
Yes. Kabisa.
So before kumuita Edson Maziwa kwenye Batani, KG the DJ unaweza ukafanya jambo kwa sababu tuko live pia kupitia YouTube channel, tuko live pia Crown TV, right?
Yeah. Ndio.
Na radio watu wanatusikiliza, wanaenjoy kile ambacho tunakifanya.
Sasa kabla ya tujamruhusu DJ KG, kuna kitu ambacho tulikitengeneza kwa ajili ya kuwaonyesha ama kuwakaribisha Watanzania Katika ulimwengu huu hapo original mitishamba.
Yeah man. I remember.
Ehe, sasa nimeambiwa kwamba kiko tayari na watu ambao watakuwa wanatuangalia kupitia YouTube account yetu ya Crown Media na wale ambao watakuwa wanatusikiliza live kupitia 92.1 na kwa wale ambao watakuwa wanatuangalia live kupitia Crown TV 415 kwenye kisimbuzi cha Azam watapata nafasi ya kuangalia kwa dakika moja tu, alafu baada ya hiyo dakika moja DJ atapiga mixing zake and then tafuata Edson Maziwa pamoja na wewe kwa ajili ya kuongea na influencers.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah. Okay. Yeah. Oh, so we have influencers kwenye hii.
Ah, sasa itakuwaje mchongo bila influencers wewe?
Ah, SBL wana mnapenda kujiamulia mambo nyie. Afu nyie wana mnachukua maamuzi wenyewe.
Ai.
Hivi nyie inakuwaje nyie mpaka hawa watu? Ah, Raymond bwana umenishinda tabia.
Kwa hiyo naomba niwaruhusu sasa hivi kwa wewe ambao unatuangalia kupitia YouTube account yetu.
Oh yeah.
Yes, macho yawe hapo kwa sababu unaenda kuangalia unveiling video fulani hivi very short. Nilikuwa mimi Tony pamoja na DJ Chiki. Alafu tutarudi hapa. So this time around check up out.
Woo! Okay, macho kwenye screen.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
3, 2, 1, 2.
Huyu hapa mabibi na mabwana. Wakati huo Chiki anatusindikiza vizuri kabisa.
Mama. We DJ, we DJ, we DJ. Eti walete, walete, walete lesa, walete, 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 walete lesa, walete, walete lesa, walete, walete lesa.
Niwaambie hivi, Serengeti Boys wamefanya tena.
Serengeti wana nini?
Serengeti Boys wamefanya tena.
Wametenda.
Nyie wote kweli ni wanaume. Lakini sasa nataka nikuletee mwanaume wa wanaume. Lakini mwanaume wa kweli.
Okay. Okay.
Wapi?
Okay.
Karibu, karibu, karibu. Tony atasimama pembeni kidogo.
Anaona aje hapa hapa. Tupe tano mwanaume wa kweli.
Tony atasimama kidogo, mwanaume wa kweli asitokee.
Kaa katikati hapa. Mwanaume wa kweli inabidi awe katikati hapa, si ndio?
Yeah.
Mwanaume wa kweli akae katikati hapa.
Jamani, Serengeti Boys hongereni sana.
Katikati hapa.
Jamani, huu ni utaratibu wenu. Jamani, huu ni utaratibu wenu.
Kama kawaida yetu, vitu vizuri viwe vitu vizuri.
Hebu tugaieni siri jamani. Good.
Tunawajua watu wetu na
Watu wetu.
Yeah.
tunaendelea kuwaletea vitu vikali moja badala ya nyingine.
Mwanaume wa kweli ni yule.
Original.
Makofi
Mwanaume original.
Mwanaume wa kweli original, makofi kwa mwanaume wa kweli.
pale. Mwanaume wa kweli ni huyu.
OG original watagwan.
Huyu. Huyu. Asante.
Hatufanyi vitu kwa kubahatisha.
Yeah.
Hakika.
Mzigo upo wa kutosha.
Asante.
Na distributors wetu wote sasa hivi tunavyoongea hapa wana mzigo wa kutosha.
Yeah. Staini muda huu ziite.
Simu ziite. Simu ziite. Kulikuwa na kizazi ambacho kilikuwa kinaishi kiasilia kwa mitishamba na kilisurvive. Kwa hiyo turudi kwenye asili zetu.
Asante.
Naambiaje, tukutane baa.
Kudadadeki. Ebane, tukutane ba.
Yo, alikuwa anaitwa KG the DJ by the way, na alikuwa anakupa burudani wewe ambaye unasikiliza na kutazama live kupitia Crown TV, lakini pia YouTube pale. Tuko na Edson Mabele, huyu ni presenter kutoka kipindi kinaitwa Batani, kila Ijumaa kupitia Crown TV, na Origin wamesema nao pia ni washirika ndani ya Batani. Edson Maziwa, karibu sana, lakini pia nimeambiwa kuna influencers kibao ambao inabidi uwaite tupige nao story mbili tatu, kwa sababu na wao wanakwenda kuiwakilisha Origin Bitters huko kitaani kuanzia leo.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana. Sisi watu wa Batani ni full kuenjoy kwa sababu Origin imekaa sehemu yake Batani.
Kabisa. Nakubali.
You know what it is?
You know what it is.
Nakubali, nakubali. Una baya. Tusiongee maneno mengi, tuwaite influencer then tupige nao story.
Eh bana, tunaanza na nani na nani?
Louis, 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 Louis.
Ah, Bamnyogode.
Okay.
Bukavu.
Haya, Bukavu wewe wamekuletea sasa msaidizi.
KG kama Bukavu akiwa anakuja Louis, Bukavu kama iwe nahusika hivi.
Ah. Bas.
Louis,
Yupo Louis, Louis popote pale ulipo tafadhali.
Nemona.
kuna Azaboy pia.
Yeah, as a boy.
Aza boy popote pale ulipo tafadhali.
Azaboy ana nyimbo yake, sijui zinaitwaje sasa.
Lakini naomba niwaambie kwamba no problem. Sawa.
Traveler kwa vile yeye anaitumia pale, anaishusha kidogo kidogo.
Hii kubwa hii.
Ehe, kwa sababu yes, hiyo kubwa hiyo.
Hii.
Hii Origin Bitters hii hapa ndo ambayo
Naishusha mdogo mdogo.
Vitu vyake hivyo.
anaishusha Traveler. Mambo kabisa haya yenyewe.
Mia kwangu hii hapa hii. Yes.
Kuna mtu YouTube kaniambia Daresa haileweshi. Jamani, kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya
Ah.
Kwa afya yako.
yako. Kwa hiyo unakunywa kidogo, hakikisha unakunywa kistaarabu, umekula vizuri, maji ya kutosha, alafu unaenda kupiga zako Origin, inakuwa ni vizuri.
Abi,
Alafu kingine Traveler nataka kuniambia kuhusiana na bei, wakati Edison akisubiri influencers wafike hapa waweze kupiga nao story.
Yeah. Oh yeah. Umeigusia Origin Bitters kubwa hii yenye mils 750.
Sawa? Sahihi?
Hii bwana, ndugu zangu wakaniambia hivi, bwana sisi hatutaki mpate shida.
Sawa.
Shida ya nini wewe?
shida ya nini?
Mnapataje shida? Sikilizeni, Watanzania wote walioko ndani na nje ya Tanzania, hii Origin Bitters popote utakakoenda inauzwa shilingi 15,000 pekee.
Aha. Ndio.
Aya, aya, aya.
2
Yaani haya maujanja yote, maunyama yote yalofanyika, lakini hii inauzwa shilingi 15,000.
Aya.
5 2.
Halafu very affordable.
Affordable.
Halafu hii ndogo ambayo Edison ndio umesema ya kwako, hii ina mils 330.
Sahihi?
Ndugu zangu wakaniambia, sikiliza, kuna wakati mwingine mtu anatamani tu, anatamani tu. Yaani ana kitu lakini ana sasa nitafanyaje?
Ndio.
Kabisa.
Unajua kuna wale wale na sisi, una teni lako lakini unasema sasa mimi nafanyaje? Mimi nakuaje? Hii wamesema iende kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania.
Ah.
Unakosa bukubuku tatu.
10,000 yangu na
Shida.
Sasa huenda kama hii hapa ikakushangaza kidogo na huo uchungu na utamu kidogo, ukasema mbona kama vile hii bana, mimi sio traveler, sina hilo kona, vitu vingine kama hivyo. Umeletewa hii hapa ambayo tayari iko mixed.
Bana we.
Yani ni wewe, yani ready to drink,
Hiyo nimeshakwambia bebekabo.
bebeka bora.
unajiweka mwenyewe na mambo yanakuwa mazuri, yanakuwa yamenyoka kweli kweli.
Oh yeah.
15,000 na shilingi 3,000 tu unaipata.
Bwana we.
Na kingine ni kwamba
Yaani maana yake unaweza kuwa na 20 ukachukua zote.
alafu leo si Ijumaa, Leo si Ijumaa.
Hey. Yeah man.
Kwa hiyo popote pale ambapo utaenda kwa siku ya leo, jamani, jamani, mzigo wetu upo.
Oh yeah. Mimi na wanangu nishawaambia kuna sehemu tunakaa tuna kikao.
Zipo tayari.
Tumeshasema nimeweka oda hapa jamani, tuna kikao.
Ai.
Kuna Kalima Story pia. Ni moja kati ya ma-influencer ambao
Okay. Okay.
Oh yeah.
kwenye origin
Mlimuita Louis?
hayupo na yuko around nadhani.
Okay.
Bana Louis popote pale ulipo.
Kalima Story, Kalima Story.
Okay.
Karima Story.
Mama mwenye shughuli zake.
Bwana mji wa kwake.
Ananikimbia kimbia kwenye batani.
Karibu sana hapa Kerry. Karibu sana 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 sana. Mambo mazuri kabisa.
Poa poa poa.
Haya.
Aya, mtembezee kisemea chochote.
Anacho hapo Edison anasema naye.
Aya.
Tuko vizuri.
Niko vizuri.
Umependeza by the way.
Thank you.
Mtoto vipi lakini? Familia.
Mbona pa moto hapa? Yaani nimekaa tu.
Umepiga kidogo lakini. Origin.
Nimeshaonja.
Okay.
Yeah.
We wapi? Hapa au hapa?
Mimi hapa ndugu yangu.
Na hii nikwambie ni kwa ajili yenu nyinyi ambao hamwezi shughuli kama sisi. Kiumeni tunakaa humu.
Hiyo ni zaidi ya kile keupe.
Okay. Baada ya kunywa umejisikiaje?
Niko vizuri.
Na
Nachangamsha kidogo. Si unaona nimechangamka?
okay. Ladha.
Ladha na harufu yake 10 over 10.
10 over 10.
Yes.
Kamuonekano fulani hivi. Unaweza ukatia hata kwenye pochi ingawa hairuhusiwi. Unapiga nyumbani, unapiga sehemu ya starehe. Noma kabisa. Hatujapata nafasi ya kuzungumza mara kibao.
Muda mrefu umekuwa ukinitafuta kweli.
Naamini nikikuita tena kwenye batani hizi zitakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tunakunywa huku tunapiga story.
Yes.
Si ndio?
Kabisa.
Okay, sawa. Watanzania wanatakiwa waelewe origin ni nini, si ndio? Kikubwa fahamu utamu, ladha, uzuri wake pia, si ndio?
Ndio.
Kabisa.
Tunawaambiaje?
Unajua kwenye uzinduzi wa kitu chochote kipya, kwa mimi napongeza sana Dar es Salaam. Wanakuaga ni lazima mtu atesti. Bwana mi lazima ni testi.
Sahihi.
Okay.
Nione nakiweza. Kwa hiyo kwenye upande wa Dar es Salaam wala hata asisumbuke sana.
Okay.
Umeona leo tumeintroduce, kila mmoja ataonja.
Okay.
Kila mmoja atajaribu sema original, hii original ni nini?
Najua shughuli yako, naijua shughuli yako.
Kwa hiyo lazima ataionja.
Okay. Baba watoto utaenda naye utampelekea ipi?
Hii hapa hii ndio imekaa kiume zaidi.
Okay, okay.
Yes.
Noma sana, noma sana. Ndoa lini ndugu yangu?
Unakoelekea.
Ndoa lini? Ujue kali, mimi nachofurahi unapenda sana kuwagusa wenzako. Leo tukikugusa wewe inakuwaje? Baba mtoto vipi?
Fresh. Abe sasa sina, yaani unajua watu hawajui kwamba Edison ananisoma kama karatasi.
Ndoa lini?
Yeah.
Waambie, waambie.
Wewe siwezi kukubishia chochote.
Nenda kama shemeji.
Kwa hiyo ukiliuliza kuhusu ndoa bwana, ndoa ni upande wa kiumeni.
Okay.
Mwanamke kumuuliza mpaka kuhusu ndoa atakwambia mimi nahitaji kuolewa hata sasa hivi, lakini ndoa ni upande wa kiumeni. Sasa zungumza huko huko.
Gen Z hawana muda. Gen Z hawana muda.
Hawana muda.
Miaka miwili mitatu kama kitu hakieleweki wanasafiri.
Hapana.
Kumbe umeshikika ndugu yangu.
Hayo sio maisha. Sisi tuna uvumilivu.
Okay. Sawa. Mwingine chochote cha kuambia Tanzania?
Jamani, kitu kipya hichi kimekuja, kinaitwa Origin.
Oh yeah.
Jina lenyewe limesimama.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kila mtu ajaribu, alafu utaniambia mimi kwenye harufu tu mimi nimesimama na harufu tu. Yaani iko tena over tena.
Hii yako 3000 eh? Si ndio?
Yes, hiyo ni 3,000 tu ya Kitanzania.
Hii 3000.
No.
Alafu hii hapa 15,000.
Yes.
Maisha yetu ya Kitanzania kabisa.
Haya, natufaa kabisa eh?
10,000 unapata tatu.
Kabisa.
30,000 unapata mbili.
Maisha.
Kikubwa ambacho utaenda kuandikia watu kwenye ile Carry My Story tunaoifahamu ya Instagram, cha kwanza leo wakati unapost hizi clip utaandikia kitu gani?
Ya, na nimeshaanza.
Aha.
Tayari mapema tu. Kwa hiyo
Caption kubwa nini?
caption tutakutana nazo. Kwa hiyo mimi mpaka niangalie ile video ndo kitu kinakuja
Yeah. Yeah.
Mimi nakusaidia
kichwani. Kwa hiyo nilikuwa na shoot tu, alafu wakati wa kuposti nitakutana tu na macaption.
Sawa sawa.
nakusaidia caption. Mwanaume wa kweli apatikanika Crown Media.
Limeisha hilo.
Carrie, asante sana. Tunashukuru sana na naamini Watanzania wataenda kuelewa sana pale ambapo utaposti na watafahamu kuhusiana na Origin Miti Shamba.
Shukrani sana.
Sawa eh? Edison mwenzio mwingine yupi huyo?
Louis yuko wapi?
Ah, ni Louis eh?
Azaboy pia.
Basi wakati tunamsubiri Louis, naomba na Azaboy, naomba nikwambie tu kwamba unaweza ukawa ulipitwa na ukufahamu vizuri sana kuhusiana na Origin. Naomba nikupe ujumbe ambao unatakiwa kufahamu. Yaani ukiwa unaenda zako dukani ama ukiwa una enjoy siku ya leo weekend, basi ufahamu vizuri na mambo yawe poa. Origin ni kinywaji cha kilevi ambacho kimetengenezwa kwa mchanganyiko wa miti shamba, yes, matunda na viambato vya asili kama vile cola nut, prune, maganda ya chungwa chungu, bitter orange peel.
Yeah.
Ndio maana kumbe watu wanasikia harufu. Ndio maana Carry My Story ametuambia mimi nabaki na harufu.
You smell well.
Wewe very nice. Yaani unakunywa vitu unajua ile uko zako sehemu za batani alafu mtu anakuja kuongelea usoni, unapitisha uso hivi unaupindisha.
Hapo ndo utasikia ye baba.
So, naomba nikwambie hivi, ukiwa umekunywa Origin, yani mtu hatapitisha uso wakati unaongea naye.
Harufu gani hiyo?
Kwa hiyo kuna mchanganyiko huo, lakini pia wa wormwood, of course, kila ladha ya kipekee ya uchungu na utamu, bittersweet inayochochewa na urithi, tamaduni na ladha asili ya Afrika, of course kikitoa uzoefu halisi unaoakisi utambulisho wa Kiafrika. Sawa eh? Kuna wakati ambapo Imani anaongea na wawakilishi kutokea Serengeti Breweries, aliuliza anaitwa jamani eh?
Oh yeah. Raymond. Raymond au unamzungumzia Samira?
Yes, Raymond. Samira. Yes, Samira aliuliza huyu ni kwa ajili ya nani? Origin ni kwa ajili ya nani jamani?
Yeah.
Huenda tukawa tunachanganyikana.
Okay.
Origin ni kwa watu wazima ambao wanajivunia utamaduni na urithi wa Afrika, na of course kimekusudiwa kwa wapenzi wa vinywaji wa bitters, miti shamba na matunda vinavyoakisi ladha na mapokeo ya Kiafrika.
Okay. Oh yeah. Yeah.
Of course chapa hii inawavutia watu wanaothamini uhalisia, upekee, kujieleza kwa uhuru na uhusiano wa kweli na mizizi yao ya Kiafrika. Mmenielewa sijui?
Yeah man.
Tumeelewana sijui?
Yeah man.
Basi vizuri kama tumeelewana.
Oh yeah, sawa. Wakati tulikuwa tunasema influencers kama kina Louis na watu wengine wapo wanaendelea kupokea vitu pale. Kinyamwezi KG the DJ angetupa burudani kidogo, then we will be back kwa ajili ya kuja kupiga story na kujua kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini we here just for the Origin Bitters.
Of course.
Wao ndio ambao wamesema haiwi kitu mpaka iwe sisi tuwe familia ya Crown Media, na ndio maana wakasema la hasha, hatuko huko, tuko hapa. Wapi? Nyumbani. Na sisi tukasema sisi ni nani? So utakuwa unawasikiliza na kufahamu vizuri mambo mengi sana kutokea Origin Bitters, kinywaji hiki ambacho kimeingia. Kuna chupa kubwa kama alivyosema Leza yenye mils 750 na kuna chupa ndogo yenye mils 330.
Yes.
Hii inauzwa shilingi 15,000, lakini hii nyingine ndogo inauzwa shilingi 3,000 kupitia The Throne, Joga Bonito, Batani ya Crown TV pamoja na Kasri.
Ndio.
KG the DJ. Edson Maziwa kutoka Batani ameniambia kuna mgeni mwingine yuko hapa na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili kuwepo kwenye stage hii, lakini Watanzania wanatakiwa wamsikilize nini anasema, maana huwa akisema, yeye huwa akisema, sisi wote tunasema
Na simu zake za alfajiri. Watu before hawajaamka.
Oh bwana
Yeah, ameshaamka.
Naweza nikamuita
okay.
Mwite, mwite.
Damai.
Anaitwa bwana, rudia hilo jina.
Damai. Damai.
Bwana.
Damai.
Maimasa. Dako.
MaiMartha Jesse, she is in a building right now.
Damai, karibu Damai.
Damai. Hai Damai.
Damai anafanya interview Damai.
Huyu hapa.
Ah, anakuja.
Anakuja, anakuja.
Haya, sawa.
Na ni kweli ni dada jamani. Dada sio dada.
Dada, dada.
Ah, bonge la dada.
Damai.
Dada, dada.
Dada. Dada.
Damai.
Ndio mliniambia, Edson alikuwa ananong'oneza ananiambia mambo yote ya mji huu anayo huyu dada.
Ah, shughuli hiyo.
Yote.
Karibu Damai.
Hadi ya kwangu.
Karibu sana.
Karibu sana.
Karibu, karibu.
Keti hapo, hapo hapo
Yeah, take a seat.
Hapa, hapa, hapa.
mbele hapo.
Hapo katikati na kisemeo chako ndio hicho.
Aya, shika kisemeo. Tunajua au wewe anaweza kwenye simu tu.
Mambo
Shari.
jamani,
Yeah.
Uchakai.
ni mambo ya original miti shamba.
Damai uchakai.
We mi ndio mashallahu. Kwanza nimefurahi kuwaona.
Nashukuru pia.
Kwanza nianze kuwapa compliment zenu.
Ah,
Okay.
Nyinyi ni watangazaji bora.
tunashukuru.
Shukran sana.
Asante sana Damai.
Radio yenu ni radio bora.
Asante sana.
Crown Media ni radio bomba kabisa.
Thank you so much.
Nashukuru sana.
Lakini naamini mnaburudishwa na kinywaji kimoja matata kabisa.
Ah, hicho.
Hiki ni Origin.
Kabisa, kabisa.
Origin hii uzuri wake bwana, most of the time wanaambiwaga walevi, bwana wewe utaumwa figo bwana, si utaumwa nini, lakini for this one tumewekewa na tiba ndani.
Kabisa.
Namna hii.
Haya ni mambo ya hebo, mambo ya miti shamba humu ndani. This is very beautiful na naamini tumevionja leo.
Ah,
Sema Damai mjanja sana.
It smells good. Kwa nini?
Kaona bora ya mechi kabisa.
Si unajua tena.
Tuko vizuri.
Unajua tena. Na leo tumekuja kushuhudia ili tuwatangazie Watanzania kwamba tupo na kinywaji bora kabisa. Sijaja peke yangu, niko na mwenzangu Kari Mastori ya mimi nimewakilisha My TV.
Ah.
So tunaamini habari itafika vizuri kabisa, Watanzania watafahamu kile ambacho kinapaswa kunyweka kwa sasa.
Ah, kabisa.
So for this nawashukuru sana kwa kuniweka hapa mbele.
Oh yeah.
Hii yako lakini. Hii yako.
Asante, asante.
Na hiyo naomba nikwambie Damai, hata Kerry pia amekunywa akasema mimi naondoka na harufu, kina harufu nzuri
Naomba nifungulie.
Nzuri.
kabisa.
For sure. Nimenusa for sure. Ina harufu nzuri sana.
Harufu yake ni hatari. Nzuri kabisa.
Naomba nifungulie
Kwa hiyo ukiwa unakunywa
Nakufungulia, nakufungulia.
nijaribu hii hapa.
Na hii ni ya shemeji.
Ya shemeji.
Shemeji.
Na mume wangu mashallah.
Ya mlinzi wa familia.
No.
Na mume wangu mashallah.
Watu wengi wanasema eti Damai ana confidence ya kuwapigia watu simu na kuwajibu kwa sababu ya shemeji.
Alhabib.
Mume wangu mashallah, lakini ndani ya nyumba. Au umemaanishaje?
Yaani utanipeleka wapi mimi?
Sasa kazi hizo zina mambo ya kupelekwa. Wewe unatakiwa usimame kwenye misingi ya kuwa mbora, kuthibitisha habari yako.
Sema katika watu wanafiki Tanzania. Damai mnafiki sana.
Akitokea msanii akakutumia na wewe tumika.
Kuna muda unasha labda na Gigi.
Ndio.
Alafu Gigi kajizawadia gari, Damai yupo kwenye gari. Nasema hii imekaaje hii?
Unajua hii ni kazi na sio ugomvi.
Okay.
kabisa.
Mnapishana sasa hivi, baadaye mnakuwa sawa tu. Ya kazi inaendelea. Agama, fanya kazi yako.
Okay.
Kazi inaendelea. Ya.
Zile simu zako za asubuhi unakuwa unapiga asubuhi, na kama unapiga asubuhi sasa mumeo, yani unatoka kitandani alafu unaenda sebuleni una rekodi au
Ndio.
Mi ni mwanamke ambaye naamka mapema sana.
Okay.
Nina watoto wangu ambao lazima kila siku na waamsha, na wakogesha, na wavalisha nguo, wanakunywa maziwa, School bus inawapitia.
Okay.
Kwa hiyo huwa wanaondoka saa 12 hivi. So saa nyingine naweza nikaamka hata saa 10:30, hata saa 8, inategemea na habari gani. Kama mtu anapatikana usiku wa manane nampigia. Kama ni mtu ambaye anapatikana saa 12 nampigia saa 12 asubuhi. Yeah.
Nakubali.
Sema mimi ni moja kati ya mashuhuda ambao hicho unachokifanya hadi kimefika ukubwa huu. Nikwambia mdogo wangu tutafanyaje hivi? Finally, yani Tanzania kama inakusikiliza hivi.
Mungu ni mwaminifu. Of course challenge zipo, yeah, challenge zipo, lakini hii ni kazi.
Okay.
Nimezaliwa, nafanya kazi na nitaendelea kufanya kazi mpaka kieleweke.
Yeah.
Mai mkubwa kuliko Mai TV yenyewe.
Mimi ningetamani kukifahamu kwa kimoja kwa dada Mai, namna ambavyo unaendelea kustay calm, eh?
Ndio. Ndio.
Pale ambapo umenipigia simu, nimekushushia matusi yangu ya kutosha, alafu na bado unaendelea kunidadisi utake kupata
Ndio. Ndio, ndio.
Kama hajatukanwa.
habari zaidi. Yaani kama jamani, sasa kwa nini hivi? Hiyo ni level gani ya uandishi wa habari Damai?
Mara nyingi napenda kuwakumbusha hata wafanyakazi wenzangu wa Mai TV kwamba kwenye hii tasnia ya habari tuna kaka zetu, tuna dada zetu, tuna walimu wetu.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa wanatufuatilia bila sisi kufahamu. So lazima tufanye hii kazi kwa nidhamu kubwa.
Hakika.
Okay.
Tufanye hii kazi kuhakikisha kwamba hatuvunji sheria, hatujivunjii pia heshima, hatuwavunjii watu heshima.
Kabisa.
Mwache mtu akudhihaki na vinginevyo, lakini wewe baki kwenye zile ethics zetu. Na hicho ndicho nafanya. Though of course kuna muda mwingine roho inauma. Roho inauma kama binadamu.
Ya kweli hayo.
Yeah, of course, why not? Lakini unarudi pale pale, sasa kwani mimi nimempigia tugombane? Hapana. Nimempigia kufanya nini? Kuuliza habari fulani. Basi nabaki hapo.
Ndio. Da.
Sema kuna story ambazo unatupa 100% alafu tukija kwa husika wanakuwa kama wanakanusha hivi.
Hivi
Pale inakuwa iko vipi? Hujakamilisha story yako au kwa mfano story ya Zuchu.
Ndio.
Ulitaja mpaka aina ya mtoto, si ndio?
Ndio, ndio.
Yeye akaja akasema sio kweli.
Ndio.
Hizi story anazipata wapi?
Unajua kuna namna ambayo wanamuziki pia wanapenda kuongelewa.
Okay.
Kwa hiyo kama ambavyo sisi tuna kona kona zetu na wao pia wana kona kona zao ili pia waongelewe.
Yeah. Okay.
Na kiukweli siwezi kufunguka zaidi kutokana na yule aliyokuwa ananipa habari, lakini seems like ni moja kati ya watu wa familia.
Oh. Oh, yeah, sure. Yeah.
Yes, ni moja kati ya watu wa familia, na hata mtu anavyojitambulisha, hata didi da da da, unaona kabisa okay.
Huyu ndugu yao.
Okay, yes. Lakini pia
Mbona umesema eti Dida Dada ndo DJ Romy Jones?
hatutaki kutaja chanzo cha habari.
Yeah, sure.
kabisa, sahihi.
Yeah, kweli.
Yeah.
Upatikanaji kuomba namba za watu sasa hivi kwako imekuwa ni rahisi ama imezidi kuwa ngumu? Kwa sababu mtu nikishampa Damai namba, mambo itakuwa ni imechemka. Imekuwaje sasa kwa upande wako?
Mungu ni mwaminifu bwana. Yaani Mungu anaweza akakupa kilema akakupa na mwendo. Mara nyingi namba za watu ninaowatafuta ninazo. Yaani mara chache sana ndio sina hizo namba, lakini mara nyingi namba za watu ninaowatafuta na kuwa nazo. Na inapotokea sina, wanaomba wanahabari wenzangu. Tunafahamiana wenyewe kwa vilemba.
Kabisa.
Yes.
Kabisa. Na nachotamani kujua, kuna wengine wanakutafuta wenyewe ili taarifa zao uzipeleke mitandaoni.
Yes, kwa mfano hili jambo la Zuchu ulilozungumza. Hili jambo la Zuchu inaonekana kulikuwa kuna mtu wa karibu, huenda hata ya Zuchu pia.
Okay.
It seems like akawa anapewa habari, mtafute, tafute. Nilimweka pembeni mara kadhaa, mtafute Mai, mtafute. Yani seems like akawa anaambiwa mtafute.
Yaani yeye ndo alikuwa na kupush zaidi. Okay.
Yes, mara kadhaa, mara tatu karibu nikamweka mbali, lakini akaendelea. Kwa hiyo nikaona okay, maybe there's something.
Okay.
So mimi nikaanza kufollow up.
Nikaposti mimi niwae leo namuona kipenzi changu Zuchu ndio baby shower yake.
Hujaalikwa leo.
Of course, lakini this is a game.
Okay.
Sometimes mi na win, sometimes mimi na lose.
Lakini wewe dada.
Kabisa.
Of course kama yeah, of course mimi ni dada pia, lakini I'm happy for her.
Very happy.
Namtakia kila laheri na
Ai.
Sawa sawa.
ninamwambia umbea unaendelea. Yaani nikitoka hapa break ya kwanza kwa Zuchu
Kweli.
Umbea oye.
akanieleze, oye, akanieleze
Man.
Namna hiyo.
amemtuma nani kwanza, imekuwaje?
Ai, kwa hiyo Damai, unatuambiaje kuhusiana na Origin Bitters?
Ndio. This is very nice. Kinywaji kizuri sana. Uzuri kuna spirit na kuna bia hapa.
Yeah.
Kwa hiyo Watanzania ni kiasi cha kuchagua tu. Ifike mahali, nimetoka kuzungumza hivi punde kwamba tunaambiwa ukinywa kinywaji bwana utapata maradhi fulani, ukinywa kinywaji utapata maradhi fulani. This time bwana, mimi naona tumeletewa kitu perfect.
Safi.
Okay.
Mi naamini kwa sababu ukizungumzia miti shamba unazungumzia just a perfect thing.
Ndio.
Tunafahamu umuhimu wa miti shamba. Wazee wetu mara kadhaa walikuwa wakiumwa enzi za mababu wanatumia miti shamba.
Sahihi.
Hakukuwa na Panado. By the way, hizi Panado tunaambiwa zimetengenezwa pia kwa miti shamba.
Hakika kabisa.
Yes, kwa hiyo naona hiki ni kinywaji the best of the best.
Asante sana, asante sana Damai. Thank you so much. Karibu sana Crown, hapa ni nyumbani.
Noma.
Thank you.
Edison pia tunashukuru sana kutoka pale Batani. Mimi naamini utakutana naye Damai, alafu utapiga naye story huko kwenye bata na mambo yatakuwa mazuri, si ndivyo eh?
Thank you. Tutaongea mengi, yes. Kabisa. Kabisa.
Yeah man.
Yes.
Of course, shukran sana kwa Damai kwa kuweza kufika leo hapa.
Yeah.
Lakini niwaeleze wazi tu kwamba afu aliomba afunguliwe jamani, naomba asiondoke bila kuinywa. Tafadhali, tafadhali.
Atazinywa ziko nyingi bwana.
Hii ni ndogo ya shilingi 3000 tu.
Ai, kabisa.
Edson mpeleke bana, umempokea na Edson nimekuwa gentleman. Haya hapo sawa. Namna hiyo.
Okay.
Sasa je, mambo haya kumbe nini?
Aha.
Yo, sisi tunashukuru sana kwa namna ambavyo leo Watanzania wametupokea na walioko nje ya Tanzania.
Thank you.
Nilikuwa napewa story hapa na mshikaji yuko zake Kampala, Uganda.
Sahihi.
Alikuwa anatufuatilia kupitia YouTube, na mwanangu pia mwingine this time around yuko Italy. Unaelewa bwana, anatizama kwenye YouTube. Kwa hiyo kuna watu kibao wanatufuatilia na watu wamependa, na nawaambia tu sasa hivi nilikuwa natamani muhusika wa kutoka Serengeti atuambie sasa hivi zinapatikana sasa hivi.
Ndio.
Kuna wanangu wananiambia tunataka kwenda sasa hivi, tunaweza tukachukua.
Zinapatikana. Mimi nimeshakwambia sasa hivi, yani tunavyoongea, sehemu yoyote ambayo utapita ya starehe kwa siku ya leo, ndugu yangu, unapatana nazo za kutosha.
Oh yeah. Mtu atakwenda. Oh yeah. Mama 3000.
15,000 hii hapa. Hii hapa shilingi 3,000. Ipate ya kwako na mambo yawe mazuri, si ndio eh?
Oh yeah. Leo imekuwa siku nzuri sana kiukweli.
Big time, leo imekuwa siku nzuri. Asante sana kuifuatilia Crown, lakini pia asante kwa kuifuatilia 92.1 Crown FM popote pale ambapo wewe unawakilisha.
Oh yeah. Oh yeah. Ehe.
Mtandaoni pia tulikuwa live eh?
Bana vizuri kabisa.
Big and heavy shout out kwa DJ KG the DJ.
Oh yeah, hatuwezi kuondoka hivi. Chukua hiyo kubwa. Chukua hiyo kubwa nikuoneshe.
Okay. Lakini pia big and heavy shout outs nyingi sana kwa timu nzima ya production ambayo imesababisha mchongo.
Oh yeah, shout out pia kwa mtu wa event kiukweli. Noma sana. Albi anatisha sana. Kanzu zinabadilika tu kila muda. Kanzu zinabadilika.
Asante kwa Joga Bonito.
Shukrani pia, of course, shukrani pia kwa watu wetu wa production, mtu wetu wa creative, Nashi ni anazidi kurefuka tu kwenda chini.
Yeah.
Ni hatari kiukweli. Nigonge chairs kabisa, nigonge. Bana, wote tuseme Origin Bitters.
Oh yeah. Tunakutana Jumatatu eh?
Hii ni beer, hii ni spirit. Jumatatu mchana saa 9 alasiri.
Lakini marudio yake utayapata kwenye Crown TV channel namba 415.
Mama
Saini DJ KG.
KJ.
Lakini Kasri ndio ambalo linafuata kweli eh?
Sasa twende tukafanye sasa. Twende tukale. Twende tukakae kwenye viti virefu mama.
Okay. No problem.
Yaani leo hatuna namna.
No problem. No problem.
Hapo ngoja nikwambie tu. Ngoja nikwambie. Ali Kiboko.
Awe!
Tarehe ya leo ni kiboko.
JWTZ tu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.